Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo tunazungumzia tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume na kwa mwanamke. Tatizo hili linasababishwa na nini? Hili ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana kwa vipindi vya hivi karibuni, na ziko sababu kubwa ambazo zimeonekana ni chanzo husika cha tatizo hili. Ninaanza na kwa upande wa mwanamke. Tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke linasababishwa na nini? Moja ya sababu kubwa ni sababu za kisaikolojia pamoja na kihisia. Hapa ninazungumzia habari ya vitu kama msongo wa mawazo, kuwa na matatizo ya kimahusiano ambayo yanapelekea mwenza au muhusika kutokuwa na hisia za kufanya tendo la ndoa, lakini pia majukumu mengi, matatizo ya kifamilia na kadhalika. Vitu hivi huweza kuleta msongo wa mawazo, kuweza kusababisha stress au depression, hali ambayo huweza kuchangia mwanamke kutokuwa na hisia kabisa ya tendo la ndoa. Lakini pia kuna sababu za kimwili au kibiolojia. Sababu hizo ni pamoja na hizi. Kuna mabadiliko ya vichocheo vya mwili ambayo hutokea katika vipindi mbalimbali vya mwanamke, mfano wakati wa ujauzito, baada ya kujifungua au baada ya kipindi cha ukomo wa hedhi au menopause. Lakini pia upungufu wa homoni kama estrogen au testosterone huweza kuwa ni chanzo pia cha tatizo hili. Sababu nyingine ni magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, matatizo ya tezi pamoja na saratani. Matumizi ya baadhi ya dawa. Ziko baadhi ya dawa pia kuweza kuathiri au kusababisha hali hii ya kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Maumivu wakati wa tendo la ndoa. Wako baadhi ya wanawake ambao hupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, hali ambayo husababisha kutokuwa na hisia kabisa ya kufanya tendo hili. Ziko sababu zingine za kawaida kabisa za kimazingira kama vile kuchoka sana, ukosefu wa faragha, hali ambayo inasababisha wahusika kutokuwa na hisia hizi, lakini pia kutokuwa na mazingira ya usafi au ya kuvutia wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hizi ni baadhi ya sababu ambazo huweza kumsababisha mwanamke kutokuwa na hisia kabisa ya kufanya tendo la ndoa. Vipi kwa upande wa mwanaume? Ziko sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha mwanaume kutokuwa na hisia au hamu ya tendo la ndoa, na baadhi ya sababu hizo ni pamoja na hizi. Kuna upungufu wa homoni kubwa ya testosterone, ambayo hii ni homoni ya kiume ambayo hufanya kazi nyingi sana kwenye mwili wa mwanaume. Kwa upungufu wa homoni hii au kichocheo hichi huweza kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inachangia mwanaume kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kuna matumizi ya baadhi ya dawa. Ziko baadhi ya dawa pia ambazo huweza kuathiri au kusababisha mwanaume kutokuwa na hisia ya kufanya tendo. Kuna hali ya mfadhaiko au msongo wa mawazo. Sababu hii pia huweza kumsababisha mwanaume kutokuwa na hisia kabisa za kufanya tendo la ndoa. Kuna magonjwa ya muda mrefu. Yako magonjwa kama vile saratani na magonjwa mengine mbalimbali huweza kusababisha mwanaume kuwa na tatizo hili. Tatizo la kukosa usingizi, kutokujiamini wakati wa tendo. Lakini pia kuna matumizi ya pombe na dawa zingine za kulevya. Hali hizi zote huweza kusababisha mwanaume kutokuwa na hisia ya kufanya tendo la ndoa. Sababu nyingine ni kuwa na tatizo la uume kushindwa kusimama vizuri, au kwa kitaalamu hujulikana kama erectile dysfunction, au wengine huzungumzia habari ya mwanaume kukosa nguvu za kiume. Hali hii huweza kumsababisha mwanaume kuwa katika hali ya mfadhaiko, hali ya msongo wa mawazo, hali ya kutokujiamini na kusababisha mwanaume kukosa kabisa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kama ulipatwa na tatizo la uume kushindwa kusimama, huweza kusababisha wasiwasi mkubwa na kutokujiamini. Hii inaweza kuwa ni sababu mojawapo ambayo huweza kusababisha hisia za tendo la ndoa kwa mwanaume kupotea kabisa. Lakini pia kuna mahusiano baina ya wanandoa. Kama kuna ugomvi, matukio ya kupigana mara kwa mara kati ya wanandoa, hamu ya tendo la ndoa hupotea kabisa. Hali hii pia huweza kuathiri au kuwa ni chanzo cha au kuwa sababu ambayo inasababisha mwanaume kukosa hamu ya tendo la ndoa. Je, Una tatizo hili na hujapata msaada bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.